Cash ni mchongo.
Hello mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti ya ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Bado tunazunguka jiji na leo tuko upande fulani hivi amazing sana, kuna watu wengi napishana nao hapa, naenda kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusu vitu fulani hivi. Kama kawaida yangu, unajua kabisa African Eye haiwezi kuchosha, na kipindi ni Get Cash, na unajua kabisa Get Cash huwa ni mchongo na anayechonga lazima apate alichostahili.
Ni mchongo.
Ngoja tuzungumze na wana huko afu tuone wao inakuwaje kuwaje leo. Wewe na wewe unauza nguo?
Sisi tunauza nguo hapa. Boxer nini, tight nini?
Unafanya biashara ya nguo au unauza nguo?
Tunafanya biashara ya nguo.
Aha. Bwana, hivi nguo ndo clothes eh?
Ni mchongo.
Naam.
Au zinaitwaje kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza leo mimi sielewi hapo.
Wakijaga wazungu wanaulizaje?
Wakija wazungu wanazungumza how much Kiingereza vile sielewi.
Changamoto gani ambazo nyewe mnakutana nazo huko?
Ni mchongo.
Changamoto kubwa ni za wateja. Anaweza akaja mteja ukaongea naye na mwisho wa siku ukakorofishana naye. Hizo ni changamoto za wateja, lakini kinachomata ni uvumilivu tu.
Ni uongo gani ambao umeshawahi kudanganywa na mtu mpaka ukasema ah, oya, hii mbona kali hii?
Ni mchongo.
Uongo huo kusema na kunywa bia mbili mbili, yani huku na huku. Ah, hiyo kali hiyo mzee. Hiyo kali lazima yake mpaka ushangae hiyo kwanza. So poa hiyo.
Ndio nakwambia.
Yaani anakashikilia huku na huku. Alafu anazipiga zote. Ah, hilo pafu gani hilo? Alafu anakuambia anapiga double kick tena. Kashika huku smart jini huku double kick. So poa hiyo.
Naomba notebook yangu ndugu yangu niongee na mfanyabiashara huyu. Sawa, mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwa wafanyabiashara tofauti tofauti. Mara nyingi napenda tujifunze sisi wa Tanzania bwana, tunapenda kujifunza kupitia wenzetu. Naomba chukua hii peni nisaidie kuandika neno biashara hapa, neno business hapo kwa herufi kubwa, neno business, ili sasa si ndio business yani, kwa hivi kwa maandishi mapana, kwa hivi tuandika kwa maandishi mapana niandikie neno business kwa sababu wewe ni mfanyabiashara wa muda mrefu na tumesema kwamba biashara ni business kwa lugha ya kwa herufi kubwa ili tu yaonekane, Watanzania na wenyewe wafahamu, waelewe kwamba business inaandikwa hivi.
Kiingereza hicho. Kwa vipi? Kwa hivi. Kwa herufi kubwa.
Niandikie neno business.
Hii mbona changamoto?
Hamna bwana, wewe si mfanyabiashara mkongwe.
Se.
Niandikie hapo ili Watanzania wajifunze bwana. Nyewe wafanyabiashara wakubwa. Huyo jamaa aliyekwambia bia anakunywa huku na huku noma.
Hiyo noma.
Mpenzi mtazamaji, niko na wafanyabiashara wa eneo hili na huyu ndugu yangu ni mkongwe na anafanya biashara yake kubwa tu, Mungu kamjalia, ana wateja wa kutosha, na hapa yuko ananiandikia neno business. Watanzania tuliangalie neno letu la business. Watu tumezoea tu kusema business business, hatujuagi inaandikwaje. Hii ndio business, ndugu yangu ameniandikia. Hiyo ndio business akimaanisha biashara. Ya, hiyo ndio business akimaanisha biashara. Hiyo ndio business akimaanisha biashara. Hello mpenzi mtazamaji wa African Eye, niko kwenye ingwa yangu ya mwisho ile ya nani zaidi kati ya kulia na kushoto. Naona oya unapiga gym nini? Mbona mbavu sana?
Mimi ndo kawaida yangu blaza.
Oya shwari.
Shwari man.
Unaitwa nani? Una miaka mingapi?
Hamza Muhammad. Na miaka 23.
Unajiweza?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Fresh.
Tunamwangamiza mshikaji.
Dua ma.
Tunaimaliza.
Fresh.
Tunashinda.
Oa.
Shika usifungue mpaka nikwambie. Shika usifungue mpaka nikwambie, au sio? Bwana, tuziinue juu kidogo. Nyie hamkawi kufungua kwa chini. Anayeshinda kuna mitano hii hapa, si ndio? Yaani mbele ya hadhara, au sio? Bwana, niko kwenye kipande fulani hivi na wanangu hapa. Tunaenda kutoa mshindi kwa bukutano langu ili hapa. Mimi sina iana, naenda kumpa mtu dakika 0 zifuatazo. Si ndio?
Yeah.
Tutahesabu 1 2 mpaka 3, tukishasema 3 tutaanza kufungua, tutaanza kuhesabu, au sio?
Mchongo.
Mshindi anakula?
Tano.
Mshindi anakula?
Tano.
Au sio? Watu sio wanatuangalia.
Yeah.
Hatutadanganya yani, si ndio?
Yeah, live.
1 2 3 tuanze. 1 2 3 4 5 6. Anayemwaga tunafuta. 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mambo vipi? Kama kaa. Ni aje? Oye Ni aje?
Cash ni mchongo.
Shega.
Ni aje?
Poa.
Oya mambo.
Fresh.
Mbona hujamaliza mwanangu? Maliza, maliza, maliza mwanangu. Shwari.
Baridi.
Da, kweli mwanangu nimekuaminia.
Poa, mimi naitwa Fenki Innocent wa Iringa.
Sema unaitwa nani? AKA Bwana kakushinda mshikaji.
Ni mchongo.
Tumpe. Mpe basi mwenyewe. Chukua hii hapa, mpe bwana, mpe. Wewe mshike mwanangu, tuzungumze na Watanzania. Tushukuru nini nini vitu kama hivi. Chukua kipande.
Oa, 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 oa. Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Oa masila, oa, sikilizeni basi, sikilizeni, sikilizeni basi, sikilizeni. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili machizi, hiki ni kipaji. Wameingia tena, watakuja wengine tena. Si unajua mazela, tunakanya KO si ndo zetu. Si unajua hizi.
Waambie Watanzania wasisahau kusubscribe African Eye.
Subscribe.
Wasisahau kusubscribe African Eye ili na wenyewe washinde.
Wabadizi.
Waongee nao bwana, wewe ndio umeshinda.
Wabadizi, wabadizi, baridi, wabadizi, wabadizi.
No, wewe ndio mshindi, zungumza nao bwana, wewe ndio mshindi.
Wabadizi. Hapo kwaje kuna malikia, si unajua unaona kama ile, si unajua wana anajicholesha.
Ah, wewe mwambie bwana, mbona umewaambia umeshinda? Waambie bwana ili na wenyewe washinde. Wanaweza wakajua utani. Wanaweza wakajua utani bwana.
Wa.
Ni mchongo.
Waambie bwana. Waambie bwana, waoneshe kwanza 5,000 ili na wenyewe
Ah, wanajua, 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 wanajua. Oya, 5,000 hii hapa.
waambie sasa.
Kama kuna mwingine, kama kuna wengine waje, wanakunywa soda yao, wanachukua 5,000 yao hii hapa.
Cash ni mchongo. Get Cash ni mchongo.